Jambo na niko na Bwana Ghost. Sasa eti ulikosana na mke wako lini?
Gidi, ni uchungu.
Ni uchungu.
Ni uchungu, uchungu na ni aibu. Mimi nilienda na mke wangu kwa dada yetu huko Amagoro. Tulienda chama. Na Gidi, kweli ni aibu. Bibi yangu hakuweza kuniheshimu. Kuna hii ngoma inaitwa NASA.
NASA.
Hii ngoma ya NASA kweli imenasa na imeharibu kweli nyumba mingi.
Hiyo ni ngoma gani hiyo ya NASA? Hii gani? Kwa sababu ziko mingi.
Kuna hii, si unajua sasa hivi ni wakati wa siasa.
Hii ni NASA tibim tialala hiyo.
Hiyo.
NASA, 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 NASA.
NASA. Raila Igwe, Igwe hiyo.
Naijua hiyo.
Gidi.
Haya, tuambie nini ilitokea jamani, haraka haraka ili tuendelee mbele. What happened?
Gidi, merry-go-round ikaanza. Tukaendelea, tukaendelea. Baada ya kuendelea hivyo, mi nikawa nimetulia kwa kiti. Na mke wangu akaanza kubehave hapo na jamaa mmoja. Akabehave hapo, jamaa alikuwa anamshika nyonyo hapo hapo akicheza hiyo NASA. Mimi nimekaa nimetulia tu kwa kiti. Yeye akaanza kumnywesha pombe, bibi yangu anakunywa pombe. Haya, kidogo hivyo Gidi, bibi yangu aliweza kuinuliwa skati juu wakicheza. Gidi, ni uchungu kweli, sikuweza kuvumilia. Na niliona bibi yangu baadaye akitoka nje. Bibi yangu alitoka nje na huyo jamaa, yeye ndiye alitangulia kutoka nje.
Okay, wakati huo wewe ulikuwa soba ama ulikuwa umelewa?
Mimi nilikuwa soba, Gidi.
Ulikuwa unaona kile ambacho kinaendelea, na ulikuja na bibi yako hapo?
Mimi ndio nilienda na bibi yangu hapo.
Na yeye mwenyewe alikuwa amelewa ama alikuwa soba?
Yeye pia alikuwa yeye hakukunywa hata pombe, alikuwa tu soba.
Okay. Kwa hivyo wewe unasema kwamba mke wako ni kama alikuwa anakuonesha madharau mbele yao.